Mapendekezo ya kuendelea na utekelezaji wa viwango vya ushuru wa forodha kwa mwaka 2018/19 ni kama ifuatavyo. A, ni kutoza ushuru wa forodha wa asilimia 25 badala ya asilimia 0 kwa mwaka mmoja kwenye karatasi ambazo zinazalishwa na kiwanda chetu kule Mufindi. B, ni kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 35 hadi asilimia 10 kwa mwaka mmoja kwenye ngano inayotambulika kwa HS code 1001.99.00 na HS code 1001.99.90. Hatua hii imezingatia kwamba uzalishaji wa ngano katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki hautoshelezi mahitaji na bidhaa hii ni muhimu katika kutengeneza vyakula mbalimbali. Lengo la serikali ni kuwezesha viwanda na walaji wa vyakula vilivyotengenezwa kwa ngano waweze kupata vyakula husika kwa bei nafuu na tulivu. Aidha, utaratibu wa duty remission utaendelea kutumika katika kuagiza ngano hiyo, ambapo viwanda vinavyotumia ngano ya aina hii katika uzalishaji ndivyo vitahusika katika kutumia kiwango hicho nafuu cha ushuru wa forodha. Kutokana na mahitaji makubwa ya ngano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki SADC, wakati umefika sasa kwa wananchi kuchangamkia fursa ya kulima ngano katika maeneo mbalimbali nchini yanayofaa kwa kilimo cha ngano ikiwemo eneo la shamba la Basuto.